Kijana mmoja barubaru mmoja ambaye anaitwa Moshi Comedy ambaye ameshtua Wakenya na pia wanadamu wale wengine katika dunia kwa kuoa mabibi wengi, ili hali hata mwili sioni. Mambo vipi?
Eh, niko fiti.
Uko fresh ye?
Eh, niko fresh.
Nasikia, hebu tuambie story mazee. Nasikia ati wewe uko na mabibi wa 10 hivi, mmoja, wawili, watatu, kwani rada?
Ah, hiyo story. Ah, hata hiyo story si gori. Hiyo ni kitu ya kawaida.
Hebu tupeleke na mtaratara.
Eh?
Unajua pia mafans wanataka kujua kwani what's happening bana.
Eh. Si ati hiyo ni kitu ya kawaida hufanyika.
So okay,
So, kwa bibi watano hata wanne ama 10 si shida.
sasa wewe huwa unawahudumia aje? Wewe unahudumia huyu katika kipindi fulani ama umepanga aje? Hebu tupe mkakati yani, breakdown yani.
Ah, kila demu hapo ako na masaa yake.
Masaa na hiyo ni per day ama?
Eh. Eh, per day.
Wewe ni noma jo.
Eh. Eh, si noma. Hata si uko Bible, si unasomanga zile hata Solomon.
Solomon sasa
Sasa yeye huyo alikuwa na dhao hivi, alikuwa amekaribia dhao. Kama mimi hata sijafikisha 10.
haujafikisha 10 sasa, si unaona still unaendelea kuongeza pia na nimesikia pia fununu ati unaongeza mabibi kila kwani
Eh. Eh. Hata Jacob. Ushaisoma Jacob?
hii pesa yote unapata wapi ya kufanyia hii kazi?
Hii.
Upate kila saa uko na bibi tu.
Si ni mijengo au mimi hufanya mijengo huku mtaani hivi. Mimi ni asila yaani.
Eh.
Eh, mimi naenda nawekea hapo kimahindi hapo. Unajua ile unga ya inaitangwaje? Ile ya kushaga.
Eh.
Hiyo. Kila mmoja namwekea hapo na maomena hivi.
Sawa, hebu tuchapie history ya Bible ina relate aje na your relationship na kuwa uko na mabibi wengi.
Sini eh.
Ina relate aje na Bible?
Eh, hiyo ni swali mzuri sana eh. Hiyo kwa Bible, si ni God tunaambia watu wafuate Bible na God, si ndio?
Yeah.
Juu ndio itatupeleka
Mbele heaven, yeah.
na heaven. So hawa watu walikuwa wanatumiwa na God kwa Bible. Si walikuwa wanafanya freedom. Si ni God alikuwa anawatambua. Pata kama mtu kaa Jacob alikuwa na wife wa bibi wawili hivi.
Jacob, yeah.
David ule
Ah, David pia alikuwa na kweli eh.
maskando hivi.
Yeah, na mascandal pia
Na, lakini God alikuwa anamtambua ba.
bado.
Eh, saa mimi niliamua ni generation tu hivi.
Sawa sawa.
But bora tu jiamini.
Mkaaji wa Kayole, mkaaji wa hapa Nairobi, leo nimekuwa na Moshi Comedy, the man in the crime, yani mtu mwenye yani anaongelelewa.